Mmoja aje nisomee hapa. Nataka nisomee message hapa.
Naanza. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Juzi niliota nikipigiwa simu na mama but sikumjua. Akinisimbia nitoe sadaka ya 11K ili mambo yote yawe sawa. Akasema ungekuwa wajenga kanisa, Mungu angetumia sadaka zako za kujenga kanisa. But vile haujengi, tafuta hiyo 11K ukatoe. Nikaamka. So naomba uniulizie kwa Mungu sahihi ni sauti yake.
Anataka jibu nini tena huyu? Hebu sikiza vizuri, acha nisome. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Juzi niliota anapigiwa simu na mama, but sikumjua. Akaniambia nitoe sadaka ya 11,000 ili mambo yote yawe sawa. Akasema ungekuwa wajenga kanisa, Mungu angetumia sadaka zako za kujenga kanisa. But vile haujengi, tafuta hiyo 11K ukatoe. Nikaamka. Ni huyo ananena huyo, nikaamka. So naomba uniulizie kwa Mungu, hii ni sauti yake. Pia kama ni sauti ya Mungu anipe kibali ya hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu angeli, yani huyu mama ameteseka, ni mtu mzima akupata baraka, lakini hajapata. Wanakuja hapa, mtu ana miaka 70 yupata mtoto, 60 yupata mtoto, huyo hajafikisha, ako na 40 na kitu, lakini hajapata mtoto. Lakini Mungu anamwambia kwamba ikiwa unataka mambo yako yaende sawa, 11,000 upeleke kwa madhabahu kaombewe ili mambo yako yote yawe sawa. Kwa nini Mungu amwambie atafute 11,000? 11,000 ni pesa nyingi sana. Katika ulimwengu wa kiroho ina maana kwamba kuna watu walimfunga kutumia 110,000. Kwa hiyo kuna mtu alienda kwa mizimu, kwa mandunguri zao, wakaenda wakatoa 110,000 ili usiwahi pata mtoto. Amen. Akafungwa. Kwa hivyo wale waganga pia waligharimika, wale maadui waligharimika. Sasa Mungu anaangalia huyu anataka kukombolewa, na watu pia waligharimika. Kwa hivyo ni lazima yeye naye afanye nini? Agharimike. Lakini yeye amepata neema, amepewa sehemu ya 10, 10% ya kile ambacho kilitumika na maadui. Lakini Mungu akamwambia, ingelikuwa ulikuwa unafanya kazi ya Mungu, unajenga kanisa la Mungu, ningetumia sadaka zako kukukomboa. Lakini kwa sababu hufanyi hivyo, tafuta 11,000 upeleke. Shetani ashindwa katika. Wewe ukiambiwa katoe kanisani unanungunika. Mwenzako hana nguo, mnunulie nguo, hautaki. Hii kufanya kazi ya Mungu, Mungu anahesabu hizi hesabu, sadaka zetu zinaekwa kama faida, kama akiba ya kesho. Ndio maana unampata kuna yule mama katika Biblia, yule mama aliulizwa hivi. Yule mama aliambiwa na alikuwa kazi yake ni ya kushona. Mnamjua Dorcas? Mnajua historia yake ya Dorcas?